Kwa nimekuja kuwapa pole sana. Nataka niwaambie tu kwamba wiki hizi mbili tatu tangu nimekuwepo hapa jimboni, kwa kweli tumepoteza watu wengi sana. Mimi napata taarifa za jimbo zima kwenye kata zote 26. Hata jana uliokuwepo nilisema pale kwamba nilikuja kwenye msiba kwa Mzee Gotora, nilikuwa nimeshahudhuria misiba 6, ule ulikuwa ni wa 7. Sasa mimi nimepita tena hata kwa Makolele wanazika na hapa tunazika. Kwa hiyo tuyapokee haya majonzi kwa kiasi, kwa sababu hakika sisi wote hapa tutakufa. Sasa ni lini, wapi na wakati gani, kila mtu Mungu amemwandikia namna ambavyo ataondoka hapa duniani. Jambo kubwa tu ni kwamba watu wote ambao tumekuja hapa tumekuja kutiana moyo, kupeana neno la subira, lakini tunaendelea kumwamini Mungu kwamba sisi wote ni wapitaji, lakini pamoja na msiba huu shughuli nyingine pia zitaendelea. Kwa hiyo niwape pole sana ndugu waombolezaji wote mliopo hapa, ndugu jamaa na marafiki na familia hii kwa hili jambo ambalo limetukuta na tuko pamoja. Lakini jambo la pili niseme tu kwamba kwa wale watu wa hapa Nyamongo, ningependa nitumie fursa hii kama mtaniruhusu niwape pia taarifa. Huwa mara nyingi tukiita mikutano wa watu wengi, wengine hawaendi, wengine wanakuja. Lakini nataka niwakumbushe pia kwamba shughuli ambazo zinafanyika katika maeneo yenu, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, ni vizuri sana mkao mnafuatilia. Na kama viongozi wa vijiji na vitongoji hawawaambii, waulizeni kwenye mikutano. Fedha zimekuja nyingi za maendeleo, inahusu wananchi. Kuna fedha za mikopo ya kina mama na vijana zilitoka nyingi sana katika halmashauri hii, na makao makuu ya halmashauri hapo tu Nyamwaga. Wale watendaji wa kata, maafisa ustawi wa jamii, kazi yao ni kutembelea kina mama kwenye vikundi, watengeneze kanuni, wakope fedha ili waweze kupata huduma za kijamii. Siku moja nilikuja hapa sekondari ya Nyamongo, kuna vikundi vya kina mama vingi wanapata mikopo katika mgodi. Nikawauliza kusema ni hapa, je, ni kweli au sio kweli? Inaonekana kuna fedha inatoka nyingi, lakini ukifuatilia ni kama watu wachache wa hapa chini, hasa Nyamongo, wanalalamika. Sasa kwa sababu kwa muda huu ambao mimi nipo jimboni, kama kuna mtu amefuatilia jambo katika halmashauri kwenye mgodi akazungushwa, zinatoka fursa za ajira kwa vijana. Wananiambia zaidi ya 80% ni vijana wa hapa wameajiriwa. Ndio wanavyosema. Ni uongo eh? Sio kweli. Lakini nilifuatilia pia, kwa mfano nawapa taarifa. Vijiji vyenu hivi tunavyo vijiji 11. Kwenye serikali za vijiji zenu, kwenye fedha ya CSR mwaka 2021, tangu mwaka jana, zimetengwa fedha kila kijiji milioni 313. Nikauliza, je, wenye viti wa vijiji wameita mikutano yenu wakaeleza wananchi? Nikamkuta mwenyekiti wa kitongoji anasema yeye hajawahi kusomea mapato na matumizi. Sasa hivi kuna fedha zingine ambazo zimetolewa kwa ajili ya miradi. Hapa kuna soko limejengwa. Nikawa nauliza, maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kama kuna fursa, kwa mfano kuna vibanda, wale akina mama wajasiriamali, vijana wajasiriamali wapewe kipaumbele kuliko matajiri. Tutakuja hapo kwenye hilo soko, tupewe majina ya watu waliopata vibanda, tuone je ni maskini au ni matajiri. Tutakuja kufanya mkutano hapa kwa sababu tumeona vibanda vimejengwa, soko linapendeza, lakini kimsingi, hebu tazamani masikio. Mimi nawapa tu taarifa za msingi kwamba kimsingi hilo soko lililenga watu maskini wa kawaida na hasa kina mama wajasiriamali, ili wale ambao wanaweka mboga mboga na vitu chini ya uvumbi wapate sehemu ya kivuli, na wanakopeshwa watalipa kidogo kidogo. Je, hao wamepewa? Nataka tujue ni wangapi wamepewa. La mwisho, nataka niwaombe pia miradi mbalimbali ya kijamii iliyopo hapa inawahusu. Nimetembelea mashule yenu, kina mama na wazee. Nataka niwaombe, na hili ni kwa dhati kabisa, kama mzazi, kama mbunge wenu, lakini pia kama mwalimu kitaaluma. Watoto wenu wa Nyamongo kwa ujumla wake hawafanyi vizuri madarasani. Na nyie wazazi mnapoitwa kwenye vikao vya walimu mkatoe maoni kujua tabia za watoto wenu, mienendo na maendeleo, wengi hamwendi. Nataka niwaombe, haya mambo ya madini yataisha, hii nayo kotokoto itaisha. Ajira mojawapo ambayo tunakosa sisi kwenye mgodi humu, wanatangaza ajira lakini wanaweka vigezo, wanataka wataalamu waliosoma. Sisi kama hatukusoma tutaishia kupewa nafasi zile za kawaida za ulinzi ndogo ndogo.
Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia ameleta fedha hapa kujenga VETA. Ameshaleta shilingi milioni 228 pale Nyabichune, unaona wanasafisha eneo, wanaweka kampi, wanajenga na vyoo. Ile VETA itagharimu shilingi bilioni 4. Tutaweka masomo ya uchimbaji madini katika hicho chuo. Tutaweka kilimo cha kisasa. Tutaweka pia uvuvi kama ni Mto Mara, kama ni Ziwa Victoria. Tunachoomba ili watoto waingie kwenye VETA hiyo itakao hapa Nyamongo, lazima wawe na sifa. Sasa kama mtoto amepata zero, si atakosa nafasi? Mtaanza kulalamika wamekuja watoto kutoka mbali, wamekuja kusoma hapa. Niwaombe, wakipata fursa ya VETA, wakapata taaluma, itakapotangazwa ajira watapata. Nataka niwaambie, tutafanya mikutano kwenye vijiji vyetu. Mkialikwa mbunge anakuja mje. Kama kuna taarifa hamjapewa za mapato na matumizi kwenye vijiji, semeni. Kama kuna miradi imefanyika, kwa sababu mwaka 2019 zilikuja fedha hapa wakati sikuwa mbunge, walipewa fedha shilingi bilioni 5.7 waliokuwepo madiwani wakati huo na mbunge wao na halmashauri yao na chama chao. Ile fedha tumekagua huku Nyamongo, kuna majengo mpaka leo ni magofu, mabweni hayakuisha. Jengo moja ambalo ungeweza kujenga kwa milioni 80, wamejenga mpaka milioni 300. Ndio maana nilipokuja nikamwomba mheshimiwa waziri wakati ule akamuondoa mkurugenzi aliyekuwepo. Mpaka sasa hivi ana kesi. Tukasema awamu yangu hii na wenzangu na halmashauri yetu tunataka fedha yote iende kwa miradi ya maendeleo. Ndio maana watu tumesema hata watu wa mgodi baada ya kuja kumwagilizia maji hapa wakajenga na lami, lakini sasa hivi wameleta maji. Tumehudumia vijiji vinne tu. Nataka niwaambie kina mama, mtupe subira. Mgodi umeshakubali, injinia ameshapatikana, wamefanya survey, tutaweka maji kwenye vijiji vyote 11 na kata zetu 5 zote hapa ndani ya mwaka wa fedha. Mpaka mwakani muda kama huu maji yatakuwa yamepatikana. Tunachobaki kufanya sasa ni barabara za mtaani ili ziweze kupitika wakati wote. Niliona nitumie fursa kwa muda huu niwape taarifa hiyo. Tutakuja kwa kina mkiitwa kwenye mikutano mje ili tuzungumze. Narudia tena, hata kama ni fedha ya CSR, hata kama ni fedha ya serikali, hata kama ni fedha ya wadau, sheria inasema mwananchi lazima ajue hiyo pesa imekuja kiasi gani, nani anasimamia, ili wote tuweze kunufaika. Na kama kutakuwa na malalamiko matumizi ya fedha katika eneo fulani, tuchukue hatua mapema ili tuweze kupata huduma.